Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi David Ruito ambaye niko Gongoni, Malindi, Kilifi County. Na kwa sasa nakukaribisha mtandaoni tuweze kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyafahamu asubuhi ya leo. Na kabla niweze kuendelea, tutaweza kuomba ili tuweze kuanza, kwa maana Timotheo wa kwanza 2:1 nasema, kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi sifanyike kwa watu wote. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Asante kwa kibali ya asubuhi ya leo ambayo umeweza kutujalia Mfalme. Hata wale ambao wanafuatilia mtandaoni huu wa This Way Ministry, sindi kuwabariki, sindi kuwatembelea Mfalme. Yale ambayo umekusudia niweze kuyanena asubuhi ya leo, niweze kuyanena kadri inavyokupendeza Mfalme. Maisha ambayo tumebakisha ya kuishi hapa duniani, tuishi maisha matakatifu jinsi ulivyo, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tutaweza kujifunza mada inayohusiana ama fundisho linalohusiana jinsi ya kuepuka mitego ya uchungu, jinsi ya kuepuka mitego ya uchungu. Kwa maana ni kwamba uchungu umeweza kumaliza wengi, kwa sababu uchungu unasababishwa na chuki. Kama kuna kitu mtu aliyekutendea ambacho hakikufurahisha, bali aliweza kukutendea jambo ambalo linakuchukiza. Kwa hivyo tutaweza kuona jinsi ambavyo Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo jinsi anavyotufundisha kuhusiana na mambo haya ili tuweze kuepuka mitego hiyo ya kuwa na uchungu. Kwa maana ukiwa na uchungu utampa ibilisi nafasi na ataweza kukutawala, ataweza kutenda yale yaliyo kinyume cha Mungu kupitia uchungu huo ama kupitia hasira ulio nayo. Kwa hivyo tutaweza kusoma kitabu ni kile tutaweza kuanzia na kitabu kile cha Yohana 16:33 tuweze kusikia Yesu anasema nini, ambaye ni mwalimu wetu mkuu. Kitabu cha Yohana 16 mstari ni ule wa 33. 16:33, kitabu ni cha Yohana, inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu akiweza kuangalia katika ulimwengu huu, anaangalia anaona ulimwenguni mnayo dhiki. Akiwa anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ndivyo kwa maana Yesu anasisitiza kusema katika kitabu cha Luka 17 aya ya kwanza, kuna yale Yesu anasisitiza kusema akiambia wanafunzi wake, ambaye anatushauri leo, natuambia katika Luke chapter 17 verse 1 inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaya kwa sababu yake. Hapa tunaona Yesu anasisitiza ama Yesu anazidi kuelezea akisema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaya kwa sababu yake. Yesu ameweza kutudhihirishia kwamba makwazo hayana budi kuja. Hata ukiamua kukaa kwa utulivu, makwazo yatakukuta. Lakini kile ambacho unapaswa kufanya ni kumtegemea Mungu. Usije ukapea nafasi hali hiyo kudumu ndani yako. Nikikushauri mtazamaji unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, ningeomba pamoja na kuwa unaona makwazo ama umekuwa na hasira ama kuna jambo ambalo limekuchukisha, na hasira ama uchungu unaivuka pale ambapo mtu aliweza kukutendea jambo fulani ambalo alikukufurahisha. Lakini pamoja nayo Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Ukweli yatakuja. Lakini kile ambacho unafaa kujua mtazamaji unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, kile unafaa kujua ni kwamba kitabu kile cha Yakobo 2 mstari ni mstari wa 19 na mstari wa 20. Kuna mambo Yesu anasisitiza kusema hasira haitendi haki ya Mungu. Kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 20 inasema, nitaanzia mstari wa 19. Wewe wa samahani. Na ni moja mstari wa 19 na 10 na 20, samahani, inasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na hawe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Yaani bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Usiwe mtu ambaye ako na haraka kukasirika. Mstari wa 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Maana kwa mstari wa 20 inasisitiza kusema kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ni kweli wakati ukiona umekasirika, ukiruhusu hiyo hasira iendelee kukutawala, kile ambacho kitakachosaliwa ni kwamba hiyo hasira haitamzalia Mungu matunda. Hasira hiyo ambayo unakasirika, tunaambiwa haitatenda haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu, yani hasira ya mwanadamu ndiyo inazungumziwa. Hasira kumaanisha kuna hasira nyingine. Hapa tumezungumziwa hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa maana ukiweza kukasirika, ndugu, nakwambia utaweza kutenda mambo ambayo utakuja kusema hey, ni nini nimefanya kweli? Kwa maana kitabu cha Methali 14 mstari wa 17, kitabu cha Methali 14 mstari wa 17, tusikie neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hasira. 14 mstari wa 17, kitabu ni cha Mithali, inasema yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga. Narudia tena, Mithali 14 mstari wa 17, yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga. Ni kweli hapo ni kumaanisha wewe ukikasirika na uamue kufanya yale ambayo hasira ama wakati umekasirika, ukiamua kukasirika haraka, yani wakati wote ni kukasirika, ujue utatenda mambo ambayo ni mambo ya ujinga. Ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho unaweza kukiharibu pale, inaweza kuwa ni kwa familia, unaweza kuharibu tuseme kuna chakula hata ilikuwa hapo, lakini kwa sababu ya hasira unaweza kuja ubebe utupe nje, ama uweze kuta hata mboma, uweze kuanza kuharibu, uvunjavunje nyumba ama mlango ama sufuria, ama uweze kugonga hata kitu ambacho hakikuwa na hatia kwa sababu ya hasira.
utaweza kutenda kwa ujinga, kwa mujibu wa andiko hili la Mithali 14 mstari wa 17. Sasa tunapaswa kufanya nini ili hasira isije ikatawala? Tutaweza kusafiri kitabu kile cha Waibrania 12 mstari wa 15. Kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 15. Neno la Mungu linazidi kusema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, sina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hivyo tunashauriwa kwamba katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 15 tunaambiwa mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, sina la uchungu likasipuka na kuwasumbua. Yaani wakati sina la uchungu likija litakusumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Ni kweli, wakati ambapo ukifungukiwa na neema ya Mungu, kwa maana neema ya Mungu kwa mujibu wa Tito 2:11 na 12, kuna pointi ambalo iko hapo ambayo inatushauri kwamba neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya. Yaani neema ya Mungu, usiye ukafungukiwa na neema ya Mungu, kwa maana neema ikikufungukia, kile kitakachozaliwa ndani yako ama kile kitakachochipuka ndani yako ni kwamba sina la uchungu linachipuka, na likiisha kuchipuka, kile litafanya hiyo sina la uchungu ni kukusumbua, uweze kukosa amani. Utakosa amani, na kwa hivyo hata ukijaribu kutulia hautakuwa na amani, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakusumbua. Unakumbuka kuna jamaa ama kuna mtu aliyekutendea jambo fulani, unapanga vile ambavyo utakavyolipisha. Mara alikuongeleza vibaya, mara aliweza kukutukana, mara aliweza kunena maneno yako, kukunena vibaya, kukueleweza vibaya. Lakini kile ambacho unapaswa kufanya ni kusamehe na kusahau na mambo yaliyopita ili uweze kuyaangalia yaliyo mbele. Hiyo imeandikwa wapi? Kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 13. Kitabu cha Philippians chapter 3. Wafilipi 3 mstari ni ule wa 13. Neno la Mungu linazidi kusema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kusika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo wakati alipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu, tunaona aliweza kunena akasema anasahau na mambo yaliyopita. Nitarudia mstari wa 13. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kusika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mstari wa 14. Nakasa mwendo nifikilie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Jina la Mungu lizidi kutukuzwa milele zote. Asante kwa fundisho hilo Mungu ameweza kutujalia asubuhi ya leo kupitia mtandao huu wa This Way Ministry. Mtazamaji, ikiwa ni mara ya kwanza katika mtandao huu wa This Way, ningeomba uweze kusubscribe na uweze kulike na kucomment. Utakuwa umeweza kuwa umefanya jambo lililo muhimu, ili fundisho ambalo litakuwa likiingia nikiliweka mtandaoni litakuwa likikufikia ukiwa wa mbele. Litakuwa tutaweza kusaidika na utakuwa umenisaidia ama umenisaidia kupitia mtandao huu, na Mungu wa amani azidi kuwabariki hata kwa kufuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Na jambo lingine ambalo unafaa kujua ni kwamba wakati ambapo wakati unapoona kuna changamoto ambayo unayoipitia, Mungu kile anasema uweze kumuita. Hiyo ni Yeremia 33 mstari wa 3. Wakati unapoona kuna changamoto ambayo unayoipitia, Mungu anasema uweze kumuita, na ukiweza kumuita naye atakuonyesha. Yeremia 33 mstari wa 3. Neno la Mungu tusikie linasema nini? 33 verse 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wakati umeona umevurugika ama kuna mambo ambayo yanakusababishia uchungu, kile ambacho unafaa kufanya ni kusahau na yaliyopita na uweze kumuita Mungu aweze kuingilia kati, aweze kukusaidia. Na Mungu kwetu ni mwaminifu na azidi kutukuzwa milele. Jambo lingine unafaa kulifahamu ni kwamba wakati mtu anaweza kukuongeleza mambo ambayo ukijaribu kuyasikiliza unasikia ni mambo ambayo yanakudhuru, kile ambacho utafanya ni vile ambavyo neno la Mungu linatushauri asubuhi ya leo. Mithali 15 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Hapa tunaangalia kwamba tunaona kwamba jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ni kwamba mtu anaweza kukuongeleza vibaya, ama ni rafiki yako, ama ni jirani yako, ameweza kukuongeleza vibaya. Andiko linasema kwamba jawabu la upole ugeuza hasira. Kwa maana kama utaruhusu hasira ikae ndani yako, tumeweza kuona itatenda haki ya Mungu. Tena ukiona wewe ni mtu wa kukasirika haraka haraka, wewe pengine ni mpumbavu. Kitabu ni kile cha Mhubiri 7 mstari wa 9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Sasa usije ukawa mtu wa kukasirika haraka, kwa maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hata ukiona hasira imebidi ukakasirika, kuna mambo ambayo yamefanyika ikabidi ukakasirika. Hiyo hasira usiruhusu setani, usije ukaruhusu hiyo hasira setani akapata nafasi katika hasira hiyo. Kitabu ni kile cha Mithali asamani wa Efeso 4 mstari wa 26. Samahani, tutaweza kuendelea. Kitabu ni cha Ephesians chapter 4 verse 26. Na kabla tuweze kuendelea, nitaweza kukujulisha jambo kuhusiana na kitabu hiki cha Waefeso 4 mstari wa 26. Hapa tunaona kwamba tunaambiwa tuwe na hasira. Kwani kuna hasira nzuri? Je, kwani kuna hasira nzuri ama ni aje tunaambiwa muwe na hasira?
Kitabu cha Ephesians chapter 4 verse 26 nasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lichwe na uchungu wenu bado haujakutoka. Unaambiwa uwe na hasira bali usitende nini? Dhambi. Usije ukaacha jua lichichwe na uchungu wenu bado haujakutoka. Yaani jua lisije likatua ule uchungu bado ukiwa haujakutoka. Sasa utafanya nini? Umebidi umekasirika. Hapa tunaambiwa tuweze kukasirika, lakini hasira hii ni hasira ambayo ni pale mtu unaweza kuona kuna jambo ambalo amefanya, jambo ambalo linaweza kuwa likiendelea litakuwa, umeona kuna mambo ambayo yametendeka, tuseme mfano ni kanisani ama mahali ambapo mlikuwa, mtoto ameweza kutenda mambo ambayo ni ya kukwaza ama ni mambo ambayo hakujua ni dhambi. Unafaa kumchukua uweze kumrekebisha, umwambie hiyo sio nzuri, ama unaweza kumrekebisha, mwambie hiyo jambo sio nzuri, hiyo ambalo umetenda hapo kanisani ama katika pale tulipokuwa ama katika jambo fulani, kuna jambo ametenda, ama anaweza kuwa ni mtoto wa kiroho. Ni pale ambapo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari 19 na 20 inasema tugeuzwe kutoka kwa utoto tuweze kuwa watu wazima. Yaani watu wazima wanajua mambo mema, wanajua mambo mema, lakini mtoto kuna mambo ambayo hajui. Anaweza kuta hata maji akiwa na mtungi hapo, anaweza kumwaga, anaweza kuchota, anaweza kuchukua hata sahani aweke motoni, kwa maana hajui kama hajui, ana ufahamu huo. Ndivyo kwa maana tunaambiwa tugeuzwe tuweze kuwa watu wazima, tuweze kutoka kwa utoto. Utoto ni pale ambapo unakuwa ukifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, ambayo ni mambo yaliyo kinyume cha neno la Mungu. Ukweli ni kwamba tumeambiwa tuweze kuwa na hasira, lakini tusije tukatenda dhambi. Hasira ni kwamba pale mtoto, ndio nilikuwa nafafanua, mtoto anaweza kutenda jambo ambalo si sawa, hata kama ni hapo kanisani, inaweza kuwa ni kwa hapo kwa pulpit ama pale mchungaji anapoendelea na mahubiri, lakini ukiweza kuachilia akae, jioni ikifika unaweza kumchukua uweze kumrekebisha na hata jua, kwa maana alisahau ni nini hata ilifanyika. Lakini wakati ambapo umemrekebisha, umwambie hiyo tabia hiyo usirudie tena, hapa utakuwa umeokoa roho yake. Hiyo ni kwa sehemu ya kujaribu kufafanua jambo hilo. Na tena wakati ambapo unapokasirika, ukiruhusu hiyo hasira, ndio umeambiwa muwe na hasira ila msitende dhambi. Hasira hii ni hasira pale ambapo unaambiwa unaweza kukasirika, umeona kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, unakasirika. Ile hasira hasira ambayo ni takatifu. Usidhani hasira yote ni mbaya. Kuna hasira ambayo ni nzuri. Mfano, tunaona Yesu kuna wakati ambapo wanafunzi wake walizuia watoto, lakini Yesu akaona akiendelea kuruhusu hawa wanafunzi kuzuia watoto kuja kwake, watafanya mambo ambayo sio sawa. Akawa ama nisome andiko hilo nisije nika nukuu maneno ambayo hayafai. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 13. Kitabu cha Marko ni 10 mstari wa 13, niweze kuliangalia. Mark chapter 10 verse 13. Basi wakamletea Watoto wadogo ili awaguze. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Hapa tumeweza kuangalia tukaona Yesu aliweza kuchukizwa kwa sababu watoto waliweza kuzuiwa na wanafunzi wasije kwake. Kwa hivyo hiyo aliweza kukasirika, lakini hasira hiyo haikutenda. Hasira hiyo ilikuwa ni hasira nzuri ambayo ni hasira takatifu. Wakati unaona kuna mambo ya Mungu yanatendwa ambayo hayafai, yaani watu wanaenda kinyume na yale Mungu amekusudia, unaweza kukasirika na uweze kuonya kadri ya vile Mungu atakavyokuwezesha kulingana na neno lake. Jambo lingine ambalo tunafaa kulifahamu ni kwamba uchungu ni kuwa na wivu na chuki. Yaani uchungu ni pale mtu anakuwa na wivu ama chuki na mtu, na huyu mtu ayakutendea, inaweza kuwa yakutendea jambo lolote, lakini ni pale ambapo umeweza kuona ameweza kukanyanga hatua fulani ama ameweza kufanya jambo fulani ambalo haukusudia aweze kulifanya. Umeona ameweza kufanikiwa kufanya jambo fulani ambalo haungefurahia. Naweza kuwa huyo mtu akiwa hana chochote, hapo ndipo unaporidhika. Lakini wakati unaona kuna mahali ambapo anasaidika, unakuwa na ile wivu, uchungu pia. Mfano ni pale watu ama Mafarisai walipoona Yesu hakuenda katika shule ya marabi, katika Mathayo 27 mstari wa 17 na 18, ni pale ambapo Yesu waliona kazi ile ambayo anayoifanya na hali hakuenda shule ile ya Rabbinical schools, hakuenda katika shule ile. Wakaweza kuangalia mambo ambayo Yesu anayatenda, waliweza kuwa na wivu na wakaweza kuchukizwa naye, kwa sababu hawangetarajia Yesu angefanya mambo hayo ya aliyoweza kuyafanya kwa uwezo ule aliyokuwa amepokea kutoka kwa Baba yake. Mathayo 27:17 nasema, bali walipokutanika Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda. Yaani Yesu hakufanya mambo ambayo yanastahili aweze kuwekwa pale mahakamani ama kuhukumiwa. Lakini hawa wengine walikuwa na chuki, wanajaribu kumwekelea mambo ambayo hata hayamuhusu Kristo. Hiyo tuliona ni chuki ambayo watu wanaweza kuwa na chuki na wivu, kwa sababu mtu amekanyanga ama kuna yule ambaye amefanikiwa akafika mahali. Kitu kingine ambacho unafaa kujua ni kwamba maisha ambayo tunayoishi ni darasa. Ni darasa ambayo kila mmoja anafundishwa katika darasa hii. Yaani maisha yale ambayo tunayoishi ni kila darasa, na wakati ambapo darasa ili uweze kuenda darasa lingine, mtihani unaletwa. Wakati uko katika darasa, ukiwa katika fundisho, samahani. Wakati uko katika fundisho ama darasani, mnafundishwa, mkiisha kufundishwa, mwishowe mtihani utakuja. Na ujue mtihani unakuja tu muda mchache. Mtu anaweza kukaa darasani kwa muda mrefu, lakini wakati mtihani unapokuja, unakuja tu in once.
Ama wakati fulani unakuja na muda huo mchache tu ukipita, huo mtihani una yale matokeo ndio yatasema ulikuwa darasani, ulikuwa umejiandaa vizuri ama hukujiandaa. Na kitu ambacho unafaa kujua ni kwamba mtihani ukiweza kuletwa, hautaletwa mtihani ambao unajua ama uweze kuenda useme nisetie mtihani fulani, huo ndio najua nitashinda, ende useti mahali fulani. Mtihani hautaletwa mtihani ambao unafahamu mtihani, lakini utaletwa na vile Mungu aweze kutukuza milele zote, kwa maana Mungu kwetu naye ni mwaminifu, tena natupenda kwa maana sisi ni watoto wake. Akiona kuna mtihani ambao unaweza kuletwa, ambao unaweza kutulemea, hawezi akaruhusu huo. Na hata kama anaona mtihani huo umetulemea, ataweza kwa maana sisi ni watoto wake, ataweza kuruhusu kwamba aweze kupeana muda hadi tuweze kushinda mtihani huo. Kwa maana mtihani ukija, ukiona umelemewa, atakupea na njia ya kutokea. Hiyo imeandikwa wapi? Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 13. Wakorintho wa pili 10 mstari ule wa 13. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 10 verse 13. Neno la Mungu nasema, lakini sisi mstari wa 13, Wakorintho wa pili 10 mstari wa 13, lakini sisi hatutajisifu zaidi ya kadri yetu, bali kwa kadri ya kipimo tulichopimiwa na Mungu, yaani kadri ya kufika hata kwenu. Maana hatujitanui nafsi zetu kupita kadri yetu, kama kwamba hatufikii ninyi, kwa sababu tulitangulia kufika mpaka samani. Niweza kuangalia kama ni wa kwanza 10 mstari wa 13. First Corinthians chapter 10 verse 13 inasema, mstari wa mjaribu alikuwapata ninyi. Ndio hii sasa. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 inasema, mjaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezalo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Hapa tumeweza kusikia kwamba tutaweza kuletewa mtihani, na mtihani ambao tutaruhusiwa kuweza kupitia ni mtihani ambao Mungu akiona umeweza kuwa akiona ni mtihani ambao umeweza kutulemea, atatupea na njia ya kutokea. Bali wakati ambapo unaona kuna mambo ambayo unayoyapitia, wewe ruhusu Mungu aweze kuingilia kati na ataweza kukusaidia njia ya kutokea. Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Maisha tunayoishi ni darasa. Na darasa hii tunafaa kukaa makini, tujiweke tayari, tujipange, kwa sababu mtihani unakuja. Na mtihani huu haujui mtihani ambao utapitia. Unaweza kupita mtihani uone na kuna mahali ambapo ulikuwa unatakiwa kujiandaa, lakini hukujiandaa na unakuja unaanguka pasipo kujua. Lakini kama utamruhusu Mungu, kama vile ambavyo ulijifunza Mungu akuongoze, atakusaidia katika mitihani hii yote na utaweza kushinda na zaidi na zaidi hadi wakati ambapo tutaweza kushinda katika dunia hii, tuweze kuenda kusherehekea mbingu mpya na nchi mpya.
Sasa ni kwamba tumeweza kuona Mungu hataruhusu tuweze kujaribiwa kupita tuwezavyo. Mungu anaruhusu tuweze kujaribiwa kadri ambavyo anaona tutashinda. Ndivyo tumeweza kuona kitabu hicho kinatuelezea. Na jambo lingine, uchungu ni pale kuna mwanadamu, kuna pale unaona, najua kuna changamoto ambayo unaipitia, hata kama sijui ni changamoto kiasi gani unayoipitia, lakini ujue pamoja na changamoto hiyo kuna majibu. Kuna majibu ambayo yanatakiwa uweze kuyapokea kupitia changamoto hiyo. Wengine wanapitia changamoto wanaanza kulaumu wenzao. Wengine wanalaumu marafiki ya zao. Wengine wanalaumu hata wazazi wao. Wengine unaona kuna changamoto ambayo unaipitia, kwa hivyo unaanza kujilaumu hata wewe mwenyewe, lakini haitakiwi kuwa hivyo. Haufai kulaumu wakati unaona kuna changamoto ambayo unayoipitia. Jambo ambalo unapaswa kulifanya ni kwamba unafaa kutafuta suluhisho. Haya ndiyo kweli ninayapitia, na ukweli mambo haya ninayoyapitia, nifanye nini? Mungu unaomba na Mungu anakupea suluhisho ama jambo la kufanya, na wakati huo unakuwa na amani. Tuliweza kuangalia tukaona kitabu kile cha Waibrania 12:15, tukaweza kuona kwamba sina la uchungu likichipuka litaweza kukusumbua, utakosa amani. Lakini wakati ambapo utamuita Mungu muombe ushauri, ataweza kukushauri na pia ataweza kukuongoza, ataweza kukujulisha kile ambacho unapaswa kufanya. Niende kwa hatua nyingine. Hatua nyingine, pale mtu akiwa na uchungu kwa sababu ya yale ambayo anayoyapitia ama mambo yaliyopita ama changamoto katika changamoto ambayo anayoipitia, anaanza kumlaumu Mungu. Anaona kama ni Mungu anapigana naye. Kitabu ni kile cha Ayubu. Kuna Ayubu, kuna changamoto aliposipitia hadi akaona kama ni Mungu ameamua kupigana naye. Kitabu ni kile cha Ayubu 10. Kile ambacho tunafaa kujua ni kwamba hatupaswi kumlaumu Mungu. Mungu hatupaswi kumlaumu kwa yoyote, kwa lolote. Lakini kuna changamoto ambayo unaweza kupitia uweze kumlaumu Mungu, lakini hivyo haifai kuwa hivyo. Haifai kuwa hivyo. Mungu haufai kumlaumu ama kulaumu, kujilaumu ama kulaumu mwingine, bali unafaa kufahamu ama kutafuta juhudi, nitaweza kufanya nini ili niweze kutoka katika changamoto hii ama katika uchungu huu. Bali utaweza kumshirikisha Mungu, kwa maana Mungu ni mwenye maarifa, Mungu ni mwenye uwezo, na Mungu msaada wote tunapata kwake. Kadri Zaburi 46 verse 1 inasema msaada tutaweza kupata kwake, kwa maana yeye ndiye kimbilio letu. Hiyo nimeweza kuelezea tu kitabu cha Zaburi 46 verse 1. Mungu kwetu ni kimbilio na ngao. Ama niweze kusoma andiko hilo. Kabla niweze kuenda huko, kitabu cha Ayubu 10 mstari wa aya ya kwanza inasema, nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuungua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu, nitamwambia Mungu, usinihukumie makosa, nionyeshe sababu wewe kushindana nami. Kuna wengine ambao wanapitia changamoto, wanaangalia, wanaona na Mungu ni nini nimesababisha, ni nini mbaya nimefanya ili uruhusu niweze kupitia changamoto hii. Wanaanza kumlaumu Mungu na haitakiwi kuwa hivyo. Mungu atukuze kwa ajili ya neno lake. Ukiona kuna changamoto ambayo unayopitia mtazamaji, Unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, unafaa kumuomba Mungu na utafute, ujaribu kufikiria ni jambo gani utaweza kulitenda ili kutoka katika changamoto ambayo unayoipitia. Na hatua ya kwanza ama pointi la kwanza, muite Mungu naye atakuonekania. Kadri Zaburi ya 50 mstari wa 15 inavyosema, nasema niite wakati wa mateso, nami nitakuokoa, nawe unitukuse. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Meza tulikuwa tusome Zaburi 46 verse 1. Mungu kwetu ni sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utaonekana tele wakati wa mateso. Zaburi ya 50 mstari wa 15 pia inasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe unitukuse. Asante mtazamaji kwa kupeana muda wako kusikiliza fundisho hii asubuhi ya leo, na kutakia siku njema. Mungu asinde kukubariki na asinde kukuongoza tuweze kutembea kulingana na ukweli aliyotufunulia katika neno lake. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba, mtazamaji. Na ikiwa ni mara ya kwanza uweze kusubscribe na kulike na kucomment. Kwa majina mimi, kama kuna yule ambaye anifahamu, naitwa David Ruto. Nimeweza kutoka sehemu za Meru nikaja huku kwa huku Coast ama Magogoni Malindi, kwa ajili ya kueneza ama kutangaza Injili. Na kwa hivyo wale ambao wako nje ya Kenya ama wako sehemu tofauti tofauti, pia naomba Mungu wa amani azidi kuwabariki, na zaidi ya yote tuweze kuandalika kadri ambavyo Mungu inavyompendeza kulingana na neno lake. Baba yetu utupendaye, jina lako litukuzwe, limidiwe milele Mfalme. Asante kwa neno ambalo umeweza kutujulisha asubuhi ya leo. Yule ambaye anafuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, sinde kumbariki, sinde kumuonekania, na pia hata majirani sinde kuonekania Mfalme. Neema yako isinde kututosa kila mahali. Uweze kuruhusu uwepo wako uwe pamoja nasi Mfalme. Mapenzi yako yatimizwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.